Block 89.
Lakini pia Diamond sasa officially naye akawa amezingua and he went hard on that one, like, yo, do not ingilia mambo yangu, mimi niko na mke wangu, nampenda na mheshimu. Ulikukera sana cause it's not every day you see Diamond reacting kiasi hicho on Instagram. Mpaka anaweka screenshots kuelezea kwamba guys, no matter what you hear, it's not true, mimi ni msafi, yule demu ananisingizia. Ilikukata kiasi gani?
To be honest, it got to me. For me, things never get to me until the point that my family gets involved. And my family sio watu wa social media and all of that. So the minute my family gets involved and start calling me, asking me, what is this going on? That's when inani kera, like you say. Yeah.
Yeah.
Yo.
So we just had to set the record straight.
Okay.
Yeah.
Sasa anazungumzia ile issue ya officiallyYN. Anasema yeye mara nyingi hapendi kureact labda kitu kiguse familia yake, kwa sababu familia yake pia sio watu wa kupenda sana mitandao, lakini ile issue iligusa mpaka familia yake kiasi kwamba ikampigia Tanasha simu kumuuliza inakuwaje. So ikabidi aongee na Diamond ili aweke kila kitu sawa, mambo mengine yaendelee.
Tanasha, kuna ex yoyote wa Diamond Platnumz, whether ni baby mama wake yoyote kati ya Zari au Hamisa au Lynn or anyone ambaye ni ex wa Diamond Platnumz ambaye ashawahi kukucomfort au kukufata au kutafuta?
No.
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 Oi.
Hakuna mtu yoyote.
No.
Okay.
Pia hapa one time kidogo tu, hata kama nitakuwa nitatoka nje kidogo tu afu nitarudi tena.
Sawa, Mwamba Kachiri, hapo upo kwenye swali la Ali, eh? Sawa.
Nataka, unajua mahusiano yaliyopita ya Diamond Platnumz, yani watu ambao wanakopa na date nao wanakuwa wapo karibu sana na mama Dangote, wakina Esma Platnumz, tunaona mitandaoni, lakini kwako imekuwa low sana. Mlionana tu one time tuliona nyumbani pale ulialikwa, lakini na ilikuwa pia una uoga uoga, tuliona unaogopa, unajificha ficha.
Nyumbani siku ile
Yeah.
Imekuwaje kwako wewe tunakuona kwamba umechill sana, hatukuoni kwenye mitandao na kina mama?
mipicha picha na ndugu wa Diamond Platnumz sio mingi sana.
Yeah. Because to be honest, mi napenda, I feel like vitu ambayo utaona kwenye mitandao is my craft, it's my work, it's my passion.
Yeah.
That's what I like to bring to the public. But my private life, I like to keep it private.
Lifestyle by the way, lakini ni vizuri pia kujua your lifestyle kwamba unaishije, tabia yako ikoje.
Yeah. Yeah. I like, yeah. No, Mama Dangote, his whole family, we're very close. I see them every day. Kila siku wako kwa nyumba. We're always like good vibes with them. They're my
Okay.
Yeah.
family already.
Sawa.
Yeah.
Block 89.